Huyu jamaa tulimkatisha, yuko na safari zake. Tumalizie.
Tumalizie.
Tumalizie ili asije akatukimbia.
Naomba tumalize wote.
Ah, tutamaliza ndio, tutamaliza.
Sio kwamba mimi mniondoe hapa afu mwanze kutusema hapa. Hapa hapa ongea.
Tunamaliza wote? Ngoja amalize afu tunamaliza wote hapa.
Au chelewa na kwenda.
Uko unasemaje mwanangu?
Au chelewa.
Kwa hiyo ukija kuangalia kijanti, mimi Simba saizi nakaa meza moja na Al Ahly ya Misri, nakaa meza moja na Raja Casablanca, Wydad Casablanca, Morocco, timu kubwa barani Afrika, nakaa nazo meza moja.
Morocco hiyo.
Kwa sababu gani? Mimi ni miongoni mwao, ni miongoni mwa magiants yao.
Naenda.
Kwa hiyo never talk about Tanzanian football, CECAFA football, I'm giant.
Tulikuwa tunamalizia. Nyie wawili nataka kila mmoja atengeneze kosi lake hapa ambalo linakwenda kumpa ushindi Jumapili.
Huyu hawezi.
Hawezi,
Nianze na nani?
Huyu hawezi.
una uhakika? Una uhakika na unachokizungumza?
Taja tuone.
Nataka kosi ambalo wewe unaliamini. Nianze na nani?
Anza na siku zote mimi ndo nilikuwa first.
Anza na huyo. Anza na huyo achanganyikiwe kabisa ili asijipange.
Kwa hiyo kuna nafasi ambayo huwa inapewa kwa upendeleo, naomba anze.
Yeye.
Apange chake afu mimi nakuja kuua hapa namaliza.
Bana, amekupendelea.
Unajua kwa nini nakwambia anza na mimi? Anaanza kulikolo kwa sababu kikosi chake hakijui. Yaani ni mshabiki ambaye haijui timu yake.
Tengeneza mwanangu first 11 yako ambayo mwananchi atoki Jumapili.
Mimi sofa kwa kikosi cha Jumapili cha siku ya Jumapili, kwa mtazamo wangu na uzoefu wa kimpira, golini ningependa aanze Aishi Manula, golikipa bora kabisa aje kutokea Tanzania na duniani kwa ujumla, mwenye clean sheet 4 mpaka sasa za NBC Premier League.
Manula.
Lakini namba 2 atembee wingback mzuri sana anaitwa Patrick Israel Mwenda. Israel Patrick Mwenda. Namba 3 atembee wa jina anaitwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, mwenye mpira wake, beki ya nchi kabisa. Namba 4 atembee pale Henock Inonga Varane Baka. Alafu namba 5 ambayo huyu Henock Inonga Baka, ukiwa msema lazima unatoa tuna adabu kidogo na heshima, kwa sababu huyu ndio amekuwa beki bora kabisa barani Afrika. Kwanza amekuwa beki bora wa NBC Premier League msimu uliopita, lakini amekuwa beki bora nchini Kongo. Henock Inonga Varane Baka. Nadhani shughuli yake unajua. Lakini namba 5 pale atembea Joash Onyango. Joash Onyango. Katikati nitaanza viungo wawili pale. Nitamweka Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin, kiungo punda kabisa aliyopo katika ubora wa hali ya juu sana. Baada hapo kulia kushoto nitamweka Augustine Okrah mwenye mpira wake. Alafu kulia naweza kumwanzisha Pape Ousmane Sakho, ana mikimbio mikali sana na atakuwa bora sana kipindi cha karibuni na ana kiu sana dabi ya Kariakoo. Lakini pale katikati mbele nitamweka Moses Phiri, afu nyuma yake atacheza na Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Front Clatous Chama, mwenye mpira wake, mwenye miguu yake, mwenye kuijua nchi hii.
First 11 hiyo.
Hiyo ndio first 11 ya kikosi tunachokiana nacho Jumapili. Lakini approach ambayo anaweza kwenda nayo au mfumo atakaotumia, ningependa kocha Ramadhan Mgunda atumie mfumo wa 4-2-3-1.
Achomoki mtu hapo.
Huo ndio mfumo ambao utatulipa mechi ya
Yaani viungo wawili wa uzuiaji
viungo wawili wazuaji, alafu tuna watatu katika dhoni yao, alafu na mmoja ambaye atakuwa ni finisher dhoni yao, alafu nyuma tuna wanne.
katikati. Bana, umesikia moto huo? Anaanza na wanne wa ulinzi katikati wanasaidia wawili pale, afu kule kwenye zoni yenu kuna watatu, afu mshambuliaji mmoja MP Moses Phiri. Wewe unaona, hebu tengeneza kosi.
Huko kunaitwa kujihami. Tayari kashayumba, anajihami, anaogopa.
Anajihami. Wewe unafanyaje?
Mimi tu nikwambie kama kawaida, timu yangu mimi na imani nayo. Wachezaji wangu wazuri, kila mmoja natamani aanze, lakini kuna ambao natamani wao wa first 11.
Tupe hao, tupe hao.
Kama kawaida mzee baba, namba 1 kama kawaida Mdaka Mishale anatulia zake pale Jigijia, you know what I'm saying? Namba 2 mzee wa kumwaga maji pale ya Juma Shabani, you know what I'm saying?
Huyu aliyezungumzwa na muujiza
Pwete lea pwete, huyo huyo ndo naye kwambia atakaa pale namba 3 kama kawaida, njoo kutane na Roma Lisa, you know what I'm saying about Roma Lisa.
Mbili hiyo. Ambala.
Yule anaitwa Jones. Jones. Sasa nyewe mnakuwa mnatamka kikwenu. Mnatamka kikwenu. Joyce, yule anaitwa Jones Roma Lisa. You know what I'm saying?
Ambala. Tupe nne.
Namba 4 kama kawaida captain, you know what I'm saying?
Nondo.
Oh, huyo huyo.
Wanasema Nondo pale ndo uchochoro.
Sasa waambie waje kama watapita. Waambie waje. Mimi ndo naye kwambia sasa.
5.
Namba 5 kama kawaida mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata Maguire Manchester United pale unakutana Dickson Job, you know what I'm saying?
Twende 6 hapo.
6 kama kawaida ya Nicky Bangala Litombo.
7 huko. Upande wa kulia huko.
7 mimi natamani akae tu Aziz Ki.
7.
Mimi huyo ndo naye kwambia akae Aziz Ki. Namba 8 kama kawaida Khalid Aucho, doctor kusoma mchezo, you know what I'm saying? Namba 9 wao wenyewe wanamjua.
Namba Tisa.
Wanatetemeka kaka, wanaogopa hao.
Yupi tena?
Tatizo kinyanyua.
Ah, mzee.
Sasa hebu angalia huyu mtazamaji anavyoumia nikifanya hivi. Unahisi nini sasa?
Anamaliza.
Hakuna mshambuliaji kama yule hapa.
10?
Namba 10 anamaliza yule mtoto wa mashuti mengi anaitwa Faisal Toto Abdalla, ambayo Zanzibar wanakuambia wana nini? Wana vitu vitatu: dini, bahari na Fei Toto.
Vitatu.
Yule mtoto abala.
Dini?
Zanzibar hiyo wanakuambia sisi tuna vitu vitatu tu hukuati. Tuna dini, tuna bahari, twavua samaki twapata kipato, na tuna Faisal mtoto Abdalla.
Yuko Yanga huyo, yuko bara.
Yes, 11 kama kawaida. Ukimtaja huyu utaona hizo sura zinavyobadilika hapo.
Yupi tena?
Hawapendi, lakini ndio hivyo, wavumilie. Tunajua dawa inawaingia.
Nani?
Man is talking.
Nani huyu?
Bernard Morrison.
Ah, Bernard Morrison bwana, si unajua ana kadi nyekundu.
Haya kuhusu. Walimpiga kadi nyekundu. Okay, lakini yote kwa yote.
Yule alifungiwa mechi tatu najua.
Okay.
Tunakumbuka.
Okay, kuna Jesus Moloko bado ni shida kwao kwa sababu Jesus Moloko yule ni Yesu wa Kongo.
Bado yupo.
Kwa hiyo anapoingia pale, anapoingia pale ndani Jesus Moloko tayari panakuwa kuna upako. Alafu kija kwenye kocha hapa tunaye Profesa Nabi. Kwa hiyo yani
Wakati huo Tuisila yuko nje hapo.
wakati huo Tuisila yuko nje anasubiri sabu. Alafu kuna mtu anaitwa Kibwana Shomari anasubiri sabu hapo.
Anasubiri. Wanauliza profesa amesomea wapi?
Siao. Profesa
Profesa Nabi.
Amesomea wapi?
Oh, yule ana rank ya UEFA champion, you know what I'm saying? Ana uwezo wa kwenda kuisulubisha Barcelona.
Unapowakutanisha mashabiki wa timu mbili kubwa nchini Tanzania, Simba na Yanga, inabidi uchukue time sana kumaliza ubishi wao.
Hapo mbona mnapovu?
Inawezekana pia usimalizike mpaka pale dakika 90 za mchezo wa Jumapili wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara utakapokwenda kutamatisha na kutoa majibu, nani ambaye ataenda nyumbani akiwa anatamba mtaani, lakini mwingine ambaye ataenjoy akiwa yuko katika hali mbaya zaidi. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Anwar Mwita huyu ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, wakati ana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice, mdada mrembo ambaye anafanya kila kitu kinaonekana vizuri. Asante kwa kufuatilia Ayoma TV. Salia nasi.
Jamani mimi fresh basi. Nadhani tutaonana au vipi?
Wewe safari Jumapili saa ngapi?
Tukutane uwanjani. Jumapili mimi mapema tu. Hapo maswali yani hao jamaa. Kwa hiyo mkiona tu watu wa Yanga. Hao wote wanaipenda Yanga. Basi mimi sinakwambia mimi na shughuli zangu hapa mtaani.
Wewe unapita pita tu rafiki yangu. Nenda nenda kaokote mandazi.
KIGELEGELE.